Mimi nilifunzwa na mama yangu kuheshimu watu na kuheshimu viongozi, na mimi naheshimu president wetu sana, lakini mimi simuogopi, maana yeye ni binadamu. Tukianza kuogopa viongozi, tunaleta udikteta katika taifa la Kenya. Mimi nikiongea juu ya Ruto, unapata mtu mwingine amekasirika, maana pia anafikiria yeye ni Ruto. Tulichagua president mmoja peke yake, ama namna gani? Unapata wengine ati wanatembea ati wanakuja kuletea maendeleo Western, kama nani? Wacha president mwenyewe akuje, usifanye kwamba uko karibu na president kuja kulecture watu. Hapana, ana kwa ana, wacha kuongelea huko. Kama yeye to face na wewe tujue, ama ni watu wetu. It's as simple as that. Maana rais anakula tu ugali kama mimi na Mrsix, hata mimi nakunywa ama namna gani? Anaota tu ndoto nzuri na mbaya tu kama na alizaliwa na mwanamke tu kama mimi, ama namna gani? Sasa tunaogopana namna gani? Na Kenya ni yetu sisi wote, hakuna haja ya kuogopana, si ndio? Muende mchukue vitambulisho, maana serikali imekubali vitambulisho kupeanwa bila malipo. Hata ndururu haitakani kulipwa. Tumeelewana? Tukimaliza kupanda tuende kule, na ukijaza form baada ya siku 10 lazima upate kitambulisho. Waziri Murkomen mwenyewe amesema, si ndio? So mkijaza vitambulisho mniletee list jue mmejaza siku gani. Ikichelewa mimi nauliza yeye, bwana ulisema ni siku 10, mbona imekuwa namna hii? Ili next year nikileta mbegu mimi huwa sibagui, hata kama unatoka Elgeyo Marakwet, kama unatoka Bungoma, bora tu ni mkulima ya Kenya, hiyo mbegu itapandwa Kenya tu, ama namna gani? Lakini wakati huo utakuwa unabeba kitambulisho, sio kuangalia kabila yako ama unatoka wapi, kuthibitisha tu kwamba uko na. Maana kuna vijana wengi hapa sasa ukimwambia anafungue M-Pesa, hawezi fungua M-Pesa maana hana kitambulisho. Hapigi kura, lakini mdomo kwa siasa ni mrefu, siku ya kura waone. Watu lazima kuwe na vitambulisho, si ndio? Maana tumekuwa na vitambulisho, hatutachagua viongozi ambao ni wazuri. Tuko pamoja? Na huyu Emily wakati wa kura mimi hata sio kampenia yeye. Senyewe mnajua. Lakini yeye ananisupport sana kule Kitale. Ni mama mzuri, si ndio? Amesimama na sisi. Na yeye nikisema kuna pesa ya ward specific akatai, maana anasemanga tumejenga dispensary karibu tunafungua, tumeunda maji, hata kuna maji hapa tumetengeneza, si ndio? Si mnakunywa hii maji. Lakini kuna viongozi wengine wa jamii ya Kikalenjin na wa MCA wakikuja hapa mashinani wanasema Natembeya ni mkabila, apeanangi pesa ya ward specific. Wanadanganya, wanadanganya. Mimi napea ma MCA wote. Sasa hivi tumepatia almost 84 milioni kwa miaka mitatu, na yote Bukusu, Kalenjin, Mkikuyu, Mkisii, wote wanapata the same. Ninyi mnataka mkae chini na MCA wenu mkubaliane hii pesa mnaitumia namna gani. Hii mwaka ambaye inakuja pia tunaweka pesa nyingine kwa watu specific. Nataka mkubaliane, hata ikiwezekana mfanye procurement kwa wote, si ndio? Miradi ifanyiwe hapa ili watu wetu wapate fedha. Nimalizie hapo, si ndio?